Mzaramo, mambo vipi?
Poa, shwari.
Shwari. Pila leo mmepiga, mmeibuka na ushindi wa magoli 3-0. Unazungumziaje kwanza mchezo wa leo?
Ndo tunalihitaji pira kama hili. Mchezo ulikuwa mzuri, Geita ni timu nzuri na wamekuja wanataka matokeo. Unajua mwanzo mwanzo kwanza unatakiwa kwanza kuwa unapata matokeo mazuri ili mradi baadaye usije kuharibikiwa. Kwa hiyo Geita wamekuja wametaka matokeo, lakini kwa bahati mbaya walipoingia hapa kwa mtumbwi wa Kibwengo tumewala.
Umeingia kwenye mtumbwi wa Kibwengo wa Mandonga.
Tumewala. Ndo huo wa Kibwengo.
Mzaramo, wakati unatoka nyumbani, je, ulijua kuwa Simba leo itaibuka na ushindi mnene kama huo wa magoli 3 au ulijua mtaondoka na goli moja?
Huu nimeuona mdogo, huu nimeuona mdogo. Kwa kikosi chetu kilivyo, nilikuwa najua leo tunapata 5-6. Lakini imetokea bahati mbaya tumepata hayo matatu, basi alhamdulillah, kwa sababu hamna aloweza kufunga 3 bila. Clean sheet umeiona ya Aishi Manula. Ina maana hajafungwa na sisi tumescore magoli mengi. Kwa hiyo tunashukuru Mungu, ndo tumeanza hivi, tuko kileleni, bado tunaendelea, tuna mechi zingine hapa mbili tuzipige, baada ya hapa tutasafiri.
Mzaramo, kwa matokeo haya ndio salamu tayari za kwenda kuchukua kombe lenu ambalo mlipoteza msimu uliopita?
Tumewania tuchukue kombe hili, tuchukue kwa sababu ile si tulikosa, hii lazima tuchukue. Kwa hiyo lazima mapambano yaendelee. Kwa hiyo hii ni salamu kwamba kila atakayekuja ajipange, lakini akicheza kwa kutotuheshimu vizuri basi tunawafunga.
Ni lazima. Kwa
Hao wamecheza kwa kutuheshimu, lakini na sisi tulikuwa na mbinu mbadala, basi tumewafunga.
Mzaramo, kwa hiyo unasema msimu ni lazima muchukue kombe, sio inawezekana.
Lazima tuchukue, lazima tuchukue kwa sababu tunahakikisha kwa sababu kwanza tuko free, hatuko kwenye mashindano yale yale yatakuja baadaye, lakini kikosi chetu unachokiona kila anayotoka anayoingia moto, anayotoka anaingia.
Kipi kinachokupa jeuri?
Kocha kila anavyoendelea kukaa anaona makali ya wachezaji wale, kwa sababu unamuona saa nyingine mpaka anachanganyikiwa. Unaona saa nyingine anaweza kumwamini Israeli Mwenda, lakini leo kamuona Kapombe anashangaa, hey, huyu ndo yule ambaye usimwamini. Umeona, unaona kabisa fili ya kumwamini leo unamuona, lakini yule fili yani kwa nani, kama tutakuwa na striker, ina maana mzungu akicheza namba 9 nyuma yake akimtupa fili pale winga Chama, winga Okra au winga Sako, aisee watakoga watu mengi hapa, kwa sababu yule fili yeye kazi yake kupita pembeni, kupiga baskeli na kuangalia ndani yuko nani. Lakini leo alipokuwa anafanya akiangalia ndani viungo wanachelewa kufika, tukawa tunakosa magoli. Lakini kihakika kabisa Moses Phiri tena sio namba 9, Moses Phiri ni namba 10 ambayo pale inamuia ngumu, kwa sababu Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka yupo, lakini ukimwangalia Chama anaweza kutokea kushoto, kwa sababu kuna mechi tumecheza nadhani na Plateau, ulimuona anakokonoa huku anaenda kuingia kwenye 18, anataka kufunga ikawa penati, anachukua watatu wanne. Kwa hiyo ina maana tunapokwenda ubunifu utakuwa zaidi, kwa sababu kila mchezaji utakuwa moto. Unaona kabisa kila anaingia Sako ashikiki, Banda ashikiki, Okra ndo kabisa. Okra leo kaingia dakika ambayo Simba tushashinda, hajaonyesha vitu vyake vizuri, lakini ndo hivyo.
Mzaramo, unamtaja Okra unakuwa unafurahi kabisa. Unafurahi nini?
Agostino Okra yule anaitwa Simba wa vita. Kwa hiyo vitani anafurahisha ile kasi aliyokuwa nayo kama kishada, anapeperuka hatari.
Anakufurahisha kabisa.
Yaani anapeperuka sana. Ile huwezi kumuona mchezaji mwingine mwenye kasi kama ile. Ana dribble mpira huku anakimbia. Yaani yule na Sako ukiwaangalia, ukimwangalia Banda, tunategemea makubwa mwaka huu. Utegemei yale ambayo uliokuwa Banda unamtegemea aingie hesabu, au Banda unategemea Banda asianze. Sasa hivi Banda nayo anahitaji kuwa mtu ambaye anaweza kubadilisha mpira kwenye Simba.
Mzaramo, waambie sasa Kizaramo kilugha nyumbani leo Simba imeshinda magoli 3-0 na msimu huu ubingwa mnachukua. Kizaramo.
Haina shida, tutawaambia ngoja tuwe kwanza na pointi nyingi kidogo, tuwaache japo gepu la pointi 4.
Basi waambie leo mmeshinda goli 3-0.
Nitawaambia siku hiyo. Wanajua tumeshinda 3. Mungu akipenda.
Shukrani sana. Pamoja.
Woyo woyo woyo